Wakati wanunuzi wa zao la korosho wakiwa wamelipa zaidi ya shilingi bilioni 230 kwa wakulima wa wilaya ya Masasi na Nanyumbu na Mtwara, fedha hizo zimekuwa za moto kwa viongozi wa vyama vya msingi ambao hawana taaluma za uhasibu, hali ambayo inawafanya kukosea mahesabu na kusababisha wakulima kukatwa fedha zao na wengine kucheleweshewa malipo. Kufuatia tatizo hilo, chama kikuu cha ushirika cha Masasi Mtwara MAMCU Limited kimeshauri Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuwekea mikakati ya kuajiri watu waliosomea uhasibu ili kumaliza mgogoro ya upotevu wa fedha za wakulima na wakorosho huko Mtwara. Adam Malima kutoka Mtwara ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara, meneja mkuu wa MAMCU Limited Kevin Rajabu amesema kuwa changamoto za ucheleweshaji wa fedha za wakulima wa korosho zinatokana na uelewa mdogo wa watu wanaosimamia ugawaji wa fedha kwenye vyama vya msingi.
Haiwezekani leo korosho inauzwa 3800, 3760, korosho zaidi ya transaction za 2 billion, 3 billion inafanywa na mtu ambaye ni standard 7, hata taaluma ya accounting hana. Vitu kama hivi imetokea mara nyingi sana. Tunapeleka fedha, mkulima anaenda kule kulipwa milioni 3, zile fedha zile za 2000 2000 katika bando moja zinakuwa milioni 2 zile 10. Kwa hiyo anachukua zile bando tatu anampa mtu wa milioni 3, maana yake milioni 6. Zinaenda zile hela baadaye zinakata, wakulima wanaonekana wanaanza kudai. Sasa haya mambo ni kutokana na uelewa wa viongozi wetu wa chini. Kwa hiyo kama tutaweza kukujenga huku chini, si sheria ipo ya ushirika, na mimi niombe sana Tume ya Maendeleo ya Ushirika, huku chini tukikujenga hizi changamoto zitaondoka.
Katika minada 10 ya korosho yaliyosimamiwa na MAMCU Limited, zaidi ya shilingi bilioni 230 zimesambazwa kwenye akaunti za vyama vya msingi ili ziweze kulipwa kwa wakulima.
Katika hii minada 10 ambayo tumefanya, jumla ya minada 9 tayari wanunuzi wameshalipa na wakulima fedha zao wameweza kuzipata, ambapo tayari kiasi cha tani 64,652 na kilo 401 zilishaweza kuingizwa katika minada hiyo, minada ambayo tayari nimeshaitaja kuanzia mnada wa kwanza mpaka wa 9, na wanunuzi tayari wameshalipia kiasi cha shilingi bilioni 230 485 650 217 na senti 91. Hizo wanunuzi wameshalipia na tayari wakulima tumeshaanza kuwalipa.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Na habari za biashara na uchumi za Tiananga usiku.